Hata azaliwe kipofu. Wanafunzi walimuuliza Yesu walipokuwa njiani na kumkuta kipofu aliyezaliwa akiwa kipofu. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, aliumbwa hivyo ili kazi yake Baba ipate dhihirishwa. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, aliumbwa hivyo ili kazi yake Baba ipate dhihirishwa. Mara Bwana Yesu akamponya, macho ya kipofu yakafunguka. Ye mwenzangu, una upofu gani mwilini mwako unaokuzuia kumwona Yesu mpaka leo? Wakati wote Yesu anakungoja akuponye, unaifunga milango ya moyo asiingie. Fungua, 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 mwache Yesu aingie. Ni yeye pekee atakuponya upofu wa moyo. Fungua, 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 mwache Yesu aingie. Ni yeye pekee atakuponya upofu wa moyo. Bado hujachelewa, mruhusu leo aingie. Yesu yuko tayari kukuponya upofu wako. Uamuzi ni wako, bado hujachelewa, mruhusu leo aingie. Yesu yuko tayari kukuponya upofu wako. Uamuzi ni wako. Fungua, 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 mwache Yesu aingie. Ni yeye pekee atakuponya upofu wa moyo. Fungua, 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 mwache Yesu aingie. Ni yeye pekee atakuponya upofu wa moyo. Bado hujachelewa, mruhusu leo aingie. Yesu yuko tayari kukuponya upofu wako. Uamuzi ni wako, bado hujachelewa, mruhusu leo aingie. Yesu yuko tayari kukuponya upofu wako. Uamuzi